Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuza yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mwawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango awahimiza Watanzania kukemea vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kituo mama cha ujazaji gesi asilia CNG kilichopo Ubungo, Dar es Salaam cha karibia kuanza kazi. Na katika habari za kimataifa, makamu wa rais wa Iran aomba kujiuzulu.
Makamu wa Rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema serikali imetenga ruzuku ya shilingi bilioni 8 kwa ajili ya nishati safi ambayo itasaidia kupunguza takriban 90% ya Watanzania ambao wanatumia nishati chafu. Dr. Mpango amezungumza hilo wakati akifungua kongamano la siku ya wanawake duniani mkoani Kigoma, ambapo ameeleza matumizi ya nishati za mkaa na kuni yamekuwa yakichangia athari hasa kwa wanawake ambao wamekuwa watumiaji wakubwa. Taarifa na Isaac Aaron Isaac kutoka Kigoma inafafanua zaidi.
Kila mwaka zaidi ya hekta 400,000 za misitu hutumika kwa ajili ya nishati ya kuni na mkaa nchini katika shughuli mbalimbali za kila siku ambazo wanawake wamekuwa watumiaji wakubwa na waathirika zaidi.
Endelea kuongeza mchango na ushiriki wa wanawake katika utunzaji wa mazingira na kuongeza matumizi.
Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango anasema ruzuku ambayo serikali inatoa inalenga kuboresha si tu utumiaji wa nishati safi bali pia kumkomboa mwanamke kutokana na changamoto anazokabiliana nazo katika utumiaji wa nishati chafu.
Tunafanya hivyo ili bei ya majiko ya gesi iweze kuwa ya chini ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Sasa jumla ya majiko 452,455 yamepata ruzuku ili kuhakikisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa wananchi kwa gharama nafuu.
Kwa upande wake, wanawake mkoani Kigoma wanaeleza changamoto ambazo wanapitia kutokana na matumizi ya nishati chafu.
Mama ameshinda kuanzia asubuhi, yuko shambani, amerudi jioni. Anafika pale ndo kwanza washe moto, ndo atenge maharage, ndo anakuja kula chakula saa 5 za usiku na familia, watoto wamelala. Lakini ukiwa na gesi ni sharp, ugali pale na nini tayari na umemaliza.
Wakati mwingine tunaahirisha kula mchana kwa sababu tu ya uvivu wa kuwasha mkaa, kwa sababu kuwasha mkaa wenyewe ni muda wa kutosha. Sasa mpaka uje uivishe huo ugali na mboga inatuchukua muda mrefu. Kwa hiyo mtu anaona bora aahirishe kula mchana aunganishe yale jioni.
Matumizi ya nishati safi yanatajwa kuimarisha malezi na mahusiano bora katika jamii ambayo wanawake wengi wameshindwa kutimiza kutokana na kutumia muda mwingi kutafuta mkaa na kuni.
Pia inawahamasisha wanawake kukaa na familia na kupata muda mzuri kukaa na familia zao ili kujenga yale malezi na makuzi ya mtoto na familia bora.
Serikali ya mkoa kupitia mamlaka za serikali za mitaa, SIDO na VETA, tutaendelea kusimamia na kushirikiana na wadau wa maendeleo ili kuendelea kutekeleza programu zinazohusiana na hamasa, lakini pia ubunifu wa nishati mbadala na namna ya kutengeneza, elimu kuhusu upandaji miti, lakini pia utunzaji wa mazingira.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametoa maelekezo kwa SIDO na TEMDO kubuni teknolojia itakayorahisisha upatikanaji wa nishati safi na kwa gharama nafuu.
Kushirikiana na mikoa husika katika kanda yetu na taifa zima kutafiti na kutengeneza teknolojia mbalimbali zinazotumia nishati safi na zenye gharama nafuu.
Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani kwa mwaka 2025 hapa mkoani Kigoma yamebebwa na mada inayosema mchango na ushiriki wa wanawake katika matumizi ya nishati safi na utunzaji wa mazingira.
Asante sana Isaac kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa huduma jumuishi za kifedha ni kiungo muhimu cha ukuaji wa uchumi, kupunguza umaskini na kuchochea maendeleo ya jamii kwa ujumla. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Nizia Masinde.
Amesema hayo alipozindua huduma mpya ya kidijitali za Benki ya Taifa ya Biashara NBC katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo amebainisha kuwa serikali kwa kutambua hilo imedhamiria kuendelea kushirikiana na wadau wote ili kuhakikisha sekta ya fedha inazidi kuwa jumuishi, fanisi na yenye tija. Ameongeza kuwa katika vipindi tofauti serikali imekuwa ikiandaa na kutekeleza mikakati ya taifa ya kuboresha huduma jumuishi za kifedha.
Leo hulazimiki Kutoka NBC na furushi kwenda NMB, CRDB ya Tanzania na TCB. Kutumia mfumo wa kielektroniki kidigitali, unaziona benki zote na unafanya transaction. Kwa msisitizo wa serikali kwenye eneo hili ni kwamba benki zote sasa zijikite kuhakikisha kwamba zinaimarisha mifumo ya kielektroniki iweze kusomana ili kuleta urahisi kwa watumiaji na kuleta maendeleo endelevu ya kidigitali hapa nchini. Lakini pia katika vipindi tofauti serikali imekuwa ikiandaa na kutekeleza mikakati ya taifa katika kuboresha huduma jumuishi za kifedha. Mpango mkakati wa taifa letu hasa kwenye huduma jumuishi ya fedha wa mwaka 2022 2028 ni mwendelezo wa mafanikio yaliyopatikana kupitia mpango mkakati na mkakati wa taifa wa huduma jumuishi za fedha ambao ulikamilika mwaka 2022 mwezi Disemba.
Aidha, amesema kuwa jitihada nyingine ni kuandaa mkakati wa uchumi wa kidijitali wa miaka 10 kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2034. Kwa upande wake, naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Sauda Msemo amesema sekta ya fedha imeendelea kuwa na ustahimilivu na hivyo kuwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi kufanyika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Benki Kuu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kuwa sekta ya fedha inakuwa salama na stahamilivu ili kuendelea kutoa mchango chanya katika ukuaji jumuishi wa uchumi wa taifa letu. Aidha, Benki Kuu imeendelea kuchukua hatua za kisera zenye lengo la kuhakikisha sekta ya fedha inakuwa na ukwasi wa kutosha kwa ajili ya kuiwezesha upatikanaji wa mikopo na huduma nyingine za kwa lengo la kukuza uchumi wa taifa letu.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa NBC Theobald Sabi amesema lengo la uzinduzi wa huduma hizo za NBC kidijitali ni kuboresha utoaji wa huduma za fedha na kuzifanya zipatikane kwa urahisi.
Huduma hii itaingiza sokoni NBC Lipa Kiganjani ama NBC Lipa Namba. Huduma hii ya NBC Lipa Namba inaleta mapinduzi kwa wafanyabiashara wadogo na wakati kwa kuwawezesha kupokea malipo kwa njia rahisi na salama kupitia simu za mkononi bila kuhitaji mashine za POS. Utakubaliana nami kwamba huduma nyingi za uwakala zinategemea mashine za POS, lakini kupitia huduma hii simu ya mkononi ndio inakwenda kuwa POS.
Asante sana Nizia Masinde kwa taarifa hiyo. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi ameitaka bodi ya ithibati na wanahabari kuhakikisha inasimamia vyema maadili pamoja na mafunzo kwa wanahabari ili kujenga na kuheshimisha taaluma ya habari kama zilivyo taaluma nyingine nchini. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Profesa Kabudi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipozindua bodi ya ithibati ya wanahabari kufuatia mabadiliko ya sheria ya habari ambayo anataka kuundwa kwa bodi ya ithibati kama chombo cha kusimamia taaluma ya wanahabari nchini, ambapo amesisitiza bodi hiyo ni lazima ijikite katika kusimamia weledi, mafunzo na tafiti ili kuwawezesha wanahabari kuandika taarifa ambazo hazitosababisha machafuko nchini.
Mfuko wa mafunzo kwa waandishi wa habari utawezesha waandishi wa habari kuwa na uwezo wa kufanya utafiti wa kina kwa kuwapa mafunzo juu ya mbinu bora za ukusanyaji wa takwimu. Waandishi watajifunza njia sahihi za kupata na kuchakata takwimu kwa ajili ya kutoa taarifa zenye ushahidi wa kisayansi. Kupitia mafunzo, wanahabari watapata ujuzi wa kuandika habari za uchunguzi ambazo zinahusu masuala nyeti kama vile rushwa, haki za binadamu na maendeleo ya kiuchumi. Mafunzo hayo pia yatawezesha waandishi kutumia vyanzo sahihi vya habari, kuepuka upotoshaji na kuhakikisha kuwa taarifa zinazotolewa zinategemewa na kuaminiwa na jamii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya ithibati ya wanahabari nchini Tido Mhando amesema ili bodi hiyo ifanye kazi kwa mafanikio na ufanisi mkubwa inahitaji ushirikiano kutoka kwa wadau wa sekta ya habari ili kufikia malengo ya serikali ya kuipa hadhi taaluma wanahabari nchini.
Ni lazima nikiri ya kwamba tayari kumekuwepo na dalili za waziwazi za kuporomoka kwa kiwango cha uandishi wa habari nchini ukilinganisha na miaka ya nyuma. Siku hizi ni adimu kuona au kusikia kwenye media zetu habari nzito za kiuchunguzi kama ulivyosema, habari makini za kiutafiti, pia umeligusia hili, habari kubwa za kiubunifu na hata habari za kubainisha tu mazuri na mabaya. Badala yake tunachokisikia au kukisoma kwenye magazeti yetu, kusikia kwenye redio zetu, TV zetu na hata mitandaoni ni mambo yale yale ya siku zote yanayorudiwa hapo hapo, kiasi ambacho saa nyingine kinaisha hivi. Pamoja na hali hiyo yote, shukrani zangu bado ziwaendee wadau mbalimbali wa sekta ya habari, taasisi za vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali, vyuo vya waandishi wa habari na wadau wa maendeleo ambao wamekuwa wakishirikiana kwa karibu katika kukuza na kulinda uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania. Tunategemea ushirikiano wenu katika kuhakikisha bodi hii inatekeleza majukumu yake kwa mafanikio.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Habari nchini Ernest Sungura pamoja na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini TEF Deodatus Balile wamesema ujio wa bodi hiyo ya ithibati ya wanahabari itasaidia uanzishaji wa baraza huru la habari ambalo pia litasaidia katika kutatua malalamiko yanayohusu sekta ya habari.
Ambapo MCT iliwasilisha mapendekezo kwa serikali kuhusu maboresho ya sheria za vyombo vya habari. Imesaidia magazeti katika kesi za mahakamani na pale yalipopigwa marufuku kama vile Tanzania Daima, Raia Mwema na Mwanahalisi. MCT pia imesaidia waandishi wa habari binafsi waliokumbwa na matatizo ya kisheria, mfano waandishi wa Mwanza waliotiwa hatiani kwa kifungo cha miaka 30 kwa mashtaka yaliyodaiwa kuwa ya uongo ya wizi wa kutumia silaha, Christopher Gamaina, Zefania Mandia na Manga Msalaba.
Kwa hiyo tuna uhakika sasa hivi masuala yanahusiana na kesi za kitaaluma yatahukumiwa kitaaluma na wanataaluma wenyewe, kama ambavyo Muhimbili yule aliyepasua goti badala ya kichwa na kichwa badala ya goti hakupelekwa mahakamani, alipelekwa kwenye baraza la madaktari Tanganyika akapewa adhabu ya kitaaluma, na walibaini kwamba makosa hayakuwa yake, bali mtu aliyeandaa wale wagonjwa kuwapeleka kwenye theater. Wote walikuwa wanaanza na John, walikuwa na majina yanafanana, John Emmanuel na Emmanuel John. Kwa hiyo faili la John Emmanuel likapelekwa upande wa Emmanuel John na Emmanuel John likapelekwa kwa John Emmanuel. Huyu ana tatizo la goti, huyu ana tatizo la kichwa. Kwamba baraza litafanya nini? Maana tumeambiwa na salamu fupi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima amesema serikali ina mpango wa kuifanya siku ya wanaume duniani inayoadhimishwa kila tarehe 19 Novemba kuwa rasmi kwa maadhimisho nchini. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua.
Dr. Gwajima ametoa kauli hiyo mkoani Geita katika kongamano la kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa kanda ya Ziwa yaliyofanyika wilayani Bukombe na kushirikisha mikoa sita ya kanda hiyo. Amesema kuwa wanaume ni sehemu muhimu ya sera ya ushirikishwaji, hivyo kupitia maadhimisho ya siku ya wanawake watapata uelewa mpana wa dhima ya kumwezesha mwanamke kiuchumi na kijamii.
Hivyo basi, inapofika Novemba 19 huwa kuna sikukuu ya wanaume, tutaiomba na yenyewe iwe rasmi, ili tukiliamsha la mama, tukiliamsha la baba, tunakutana senta, familia zinasonga mbele pasipo ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa aina yoyote.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema ni vyema kwa taasisi za kifedha kuona uwezekano wa kupunguza riba kwa vikundi vya wanawake au kwa mwanamke mmoja mmoja kutokana na kundi hilo limekuwa na uaminifu katika swala la kurejesha kile wanachokopeshwa.
Wakopesha, una wasiwasi, unakwenda kupumzika, hawakumbushwi marejesho, ni wanawake. Tunawashukuru sana, na mimi nakubaliana Mheshimiwa Waziri na yale ambayo umekuwa ukiyasisitiza katika utekelezaji wa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, taasisi za fedha ziendelee kupunguza riba kwa wanawake.
Aidha, baadhi ya wanawake wamepokea vyema wazo la kuadhimisha siku ya mwanaume kitaifa, wakielezea kuwa linaweza kuwa njia bora ya kutoa elimu kwa mwanaume kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia na umuhimu wa kumwezesha mwanamke katika nyanja mbalimbali za maisha.
Kuna mambo ambayo sisi wanawake tunajadiliana na tunazungumza kuhusiana na masuala ya upingaji ukatili, Lakini wahusika wakubwa sio wanawake tu, kwa sababu wanaofanya ukatili na muda mwingine wanafanyiwa ukatili ni wanaume, na asilimia kubwa ya watu wanaofanya ukatili ni wanaume. Kwa hiyo pale ambapo tukija kuzungumza tu sisi ya masuala ya upingaji wa ukatili na nafasi ya mwanamke hasa katika kupinga ukatili.
Kwetu sisi itakuwa imetusaidia kwa sababu wanaume wengi wanaamini wanawake ndio sasa hivi tunapendelewa sana, wenyewe hawapendelewi. Lakini tukianzisha hii itatusaidia sisi pia katika kazi zetu kubalance haki zote kwa upande zote, ili wenyewe wajione na wenyewe wana haki kama walivyo wanawake.
Kongamano hilo limejikita katika kuwezesha wanawake kiuchumi, huku changamoto ya riba kubwa katika mikopo ikitajwa kuwa moja ya vikwazo vikubwa vinavyowakwamisha wanawake katika maendeleo ya kiuchumi.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Mluli Mahendela amewakumbusha watumishi wa umma kutoka wakala, taasisi na mashirika ya umma nchini wanaosimamia malalamiko kwenye maeneo yao ya kazi kuweka kipaumbele kwenye misingi ya weledi na uadilifu katika kushughulikia nidhamu, malalamiko, rufaa na kero za watumishi wa umma na wananchi. Shalom Robert kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Mluli amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya siku 5 kwa watumishi wa umma kutoka wakala, taasisi na mashirika 19 nchini, na kueleza kuwa mtumishi wa umma ambaye anashindwa kutimiza wajibu wake katika eneo la kazi aliyopewa ina tafsiri ya moja kwa moja ya utovu wa nidhamu, hali ambayo imekuwa ikileta mlundikano mkubwa wa majukumu kwa mamlaka za juu.
Ipasavyo kwenye ofisi zenu ama ofisi zetu inasababisha kazi hizo ziletwe kwa viongozi wa juu akiwemo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, ili wafanye kazi hizo kwa niaba yenu au kwa niaba yetu. Huu ni ukiukwaji wa sheria na ni utovu wa nidhamu ambao hauvumiliki.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, katibu tawala ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa Doris Kalasa anasema mafunzo hayo yamekuja katika muda sahihi na kwa watu sahihi.
Mafunzo haya ni nafasi sahihi ya kuelimishana, kukumbushana, kuelekezana na kuhimizana uzingatiaji wa sheria, kanuni na maadili mema katika masuala mbalimbali ya utumishi.
Idara ya Utawala wa Utumishi wa Umma na Malalamiko katika siku 4 zijazo imelenga kukumbushana na kueleweshana, na naamini hadi mafunzo yatakapokamilika wote tutatoka na uelewa mmoja na yale yatakayokuwa yamewasilishwa na kujadiliwa kwa pamoja.
Na haya ndiyo matarajio.
Mafunzo haya yatatusaidia zaidi katika kuongeza ufanisi, kwa maana ya kwamba tutafahamu kwa kina sheria, uzingatiaji wa sheria za utumishi wa umma, kwa maana ya kwamba sheria mama ya utumishi wa umma.
Asante sana Shalom kwa taarifa hiyo. Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, serikali mkoani Dar es Salaam inatarajia kufanya kongamano maalum Machi 4 mwaka huu katika ukumbi wa Ubungo Plaza, lengo likiwa ni kuikumbusha jamii kutambua na kuthamini nafasi ya mwanamke sanjari na kuhamasisha usawa. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema maadhimisho ya mwaka huu yanakwenda sanjari na miaka 30 ya utekelezaji wa ulingo wa Beijing katika kuhamasisha usawa, hivyo amewataka wanawake kujitokeza kushirikiana na wadau ili kuhamasisha usawa. Chalamila amesema kuwa wakati maadhimisho hayo kitaifa yakiwa yanatarajia kufanyika Machi 8 mkoani Arusha, kwa jijini Dar es Salaam maadhimisho hayo yatafanyika kwenye viwanja vya Leaders Club ambapo zaidi ya mitungi 1000 ya gesi itagawanywa bure kwa wanawake, ikiwa ni katika kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Nitoe rai kwa wote kuweza kuhudhuria kongamano hili ambalo mgeni rasmi tunamtegemea kuwa atakuwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wetu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sherehe hizi za wanawake duniani kitaifa hapa Tanzania zitafanyikia Arusha. Nasi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tutafanya pia sherehe hizi ambazo zitafanyikia katika viwanja vya Leaders Club tarehe 8 Ya mwezi wa tatu.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amesema kuwa serikali mkoani humo inatambua nafasi ya wanawake na imetenga maeneo maalum kwa wanawake kufanya biashara za vyakula kipindi hiki cha mfungo, hivyo amewataka wanawake kutumia fursa hiyo. Hata hivyo, Chalamila amewataka wanawake kutumia fursa za mikopo ya halmashauri kupitia benki mbalimbali na kusisitiza kuwa katika kutambua nafasi ya mwanamke, serikali imewatengea wanawake mkopo maalum ya 4% kutoka kwenye halmashauri zote nchini.
Nasi tunayo haki ya kujivunia utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao ni kielelezo cha kwanza kikubwa kwamba mwanamke amekushafikia hatua kubwa katika taifa letu la kuwa kiongozi namba moja wa taifa letu. Mapinduzi ya Beijing yaliyoanza kufanywa kutoka mwaka 1995 hadi siku hii ya leo yanamweka mwanamke kama mtu mwenye mchango sawa na mwanaume katika uongozi, katika siasa, katika uchumi na katika masuala yote yale ya kiutamaduni, ikiwa ni pamoja na kuzifuta baadhi ya tamaduni ambazo zimekuwa na mchango mkubwa sana wa kumzuia mwanamke kutokwenda mbele.
Maadhimisho ya siku ya wanawake kitaifa yanatarajia kufanyika Machi 8 mwaka huu mkoani Arusha, ambapo Rais Dr. Samia anatarajia kuwa mgeni rasmi.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kata ya Chimala, halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya, wameshauriwa kutambulisha watoto wao waliozaliwa nje ya ndoa ili kusaidia kuondokana na masuala ya migogoro ya mirathi inayoweza kujitokeza wakati mzazi mmoja anapofariki dunia. Taarifa ya Daniel Simeta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na mratibu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria wakati wa kampeni ya utolewaji wa elimu ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inayoendelea nchini, ambapo amewataka wananchi wenye watoto nje ya ndoa kuhakikisha wanawatambulisha watoto wao ili kuondokana na migogoro inayoweza kujitokeza pindi mzazi mmoja anapokuwa amefariki.
Kuondoa hiyo migogoro, wazazi, angalizo, tambulisheni watoto wote wa nje ya ndoa kwa ajili ya kuepusha migogoro ambayo inajitokeza pale ambapo haupo duniani. Tambulisha wewe baba, wewe baba, wewe mama, kama una watoto tambulisha. Hata kama unajua unaogopa migogoro na ndoa yako, tambulisha, kwa sababu watoto wanauana kisa mali alizoziacha baba.
Kwa upande wao, baadhi ya watoa elimu katika nyanja mbalimbali wamezungumzia elimu ya mirathi na namna ya kupata mirathi hiyo pamoja na masuala ya ukatili, huku masuala ya mila na desturi yakichangia kuleta masuala ya ukatili.
Desturi potofu kama tulivyosema, kwa mfano ukeketaji, mtu anafanya ule ukeketaji bila kujua kwamba anafanya ukatili. Lakini pia kuna mila kwamba, kwa mfano wenzetu Wasukuma, kama mko hapa mtanisamee, ile mila yenu ya chagulaga pia ni ukatili, kwa sababu anapochukuliwa yule mtoto na kwenda kuozeshwa ni ukatili unafanywa, kwa sababu kwanza katika umri wake hajafika muda wa kuolewa, lakini anaenda kuolewa.
Baada ya msimamizi kuteuliwa anapewa miezi 4. Sheria imesema hivyo, miezi 4 akusanye mali haweze kugawa kwa wanufaika wote. Lakini sasa tunaweza tukashangaa, bwana, mirathi fulani mbona imekaa miaka 10? Mirathi fulani imekaa miaka 20 na miezi 4 imeisha. Sheria hiyo hiyo imetoa mwongozo kwamba mnufaika no, msimamizi wa mirathi ambaye kapewa miezi 4 kuweza kugawa hiyo mali, ikitokea kuna changamoto anaipata alipokuwa anakusanya mali, basi anaweza kurudi mahakamani na kutoa taarifa kwamba bwana, mirathi fulani ambayo natakiwa nigawe ndani ya miezi 4 ina changamoto, siwezi kufunga hii mirathi ndani ya miezi 4.
Wananchi wa eneo hilo waliopatiwa elimu hiyo wamekiri kuwepo na umuhimu mkubwa na mabadiliko mara baada ya kupata elimu hiyo.
Nashukuru sana kwa elimu tuliyoipata leo hii. Leo hii elimu waliokuja kutupatia, walikuja kutupatia juu ya haki ya swala la ardhi na utatuzi wa migogoro na namna ya kumiliki ardhi kwa haki na sehemu ya kupeleka migogoro yetu. Swala la pili lilikuwa ndoa. Swala la tatu lilikuwa juu ya mirathi. Kwa kweli nimepata elimu. Elimu ambayo nilikuwa sijaipata ambayo kwa leo nimeipata. Kwa mfano kwenye mirathi, kumbe wanandoa mmoja wenu akifariki mnatakiwa mkae kwa sababu ya mirathi.
Kweli siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu mafundisho waliokuja kutufundisha siku ya leo Yametuinua, yani yametufungua upeo sisi wa kina mama ambao tulikuwa hatujitambui kitu cha kufanya tufanye kitu gani. Kwa kweli hii tume aliyotuma Mama Samia kuja kutuelimisha, kwa kweli tulikuwa gizani. Yaani sasa hivi nimeshajua, nimeshajitambua kuwa likitokea hili natakiwa niende nikawaone chombo gani, likitokea hili nimuone yupi, likitokea huyu nimuone yupi.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Waumini wa kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT lililopo kata ya Kiromo wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani wamemshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwakumbuka wananchi wa hali ya chini kwa kuanzisha kampeni ya msaada wa sheria ambayo wamedai itawapa mwangaza wa kutambua hadhi zao. Kutoka mkoani Pwani, mwanahabari wetu Victor Mwasangu ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na katibu wa kanisa hilo Mchungaji Mesha Kimpango mara baada ya kutembelewa na wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri ya Bagamoyo mkoani Pwani pamoja na mawakili kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo amebainisha kwamba wamefarijika na ujio wa kampeni hiyo ya Mama Samia ambayo itaweza kuleta matokeo chanya kwa waumini na wananchi kutambua haki zao katika msaada wa kisheria.
Hii kampeni tungeomba iwe endelevu, kwa sababu kuna sehemu ambazo bado hakuna mwamko. Zile sehemu ambazo hazina mwamko, ingebidi hii iwe endelevu ili liingie zaidi ndani yetu au ndani ya wale walengwa, ili kesho na kesho kutwa ile migogoro ipungue.
Naye mmoja wa waumini wa kanisa hilo ambaye amepata fursa ya kipekee kupatiwa elimu hiyo ya msaada wa kisheria amesema kwamba kumekuwepo na wimbi la vitendo vya unyanyasaji hasa katika ngazi za kifamilia na kupelekea ndoa nyingi kuvunjika. Hivyo kampeni hiyo itaweza kuwasaidia wananchi na waumini kupata haki zao za msingi katika masuala mbalimbali ya kisheria.
Kampeni hii ni nzuri na imekuja kwa wakati mwafaka, muda mzuri, kwa maana kwamba watu wengi wanakuwa na matatizo mengi ya kifamilia katika kisheria. Lakini katika kampeni hii nimejifunza kwamba watu wanapokuwa wana matatizo mengi kifamilia, hivyo wanapopata msaada wa kisheria, hasa wanapokuja katika jamii hivi makanisani au katika majumba, hii inasaidia kwa maana kwamba inaamsha ule utayari wao kujua haki zao kimsingi, kwamba nini wanachotakiwa kufanya. Wamegusia hapa kwamba kuna haki ambazo watu huwa wananyimwa katika familia. Kwa mfano, unaweza kuona mtu anauza kifaa cha familia lakini hatoi taarifa kwa wanafamilia. Hii ni kosa kifamilia na sio haki kisheria. Kwa hiyo tumefahamishiwa leo kwamba jambo unapotaka kuuza ushirikishe watu katika familia ili watu wale wapate haki zao.
Kwa upande wake, wakili George Mollel ambaye ni mratibu wa huduma ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia amebainisha nia na madhumuni ya kutoa kampeni hiyo katika kanisa hilo.
Tunashiriki wote kufuga, tunashiriki wote kulima. Lakini likija swala la kwenda mnadani kuuza, linageuka linakuwa swala la mtu mmoja. Swala la kufuga ni la wote, la kuuza ni la mmoja. Swala la kulima na palizi ni la wote, la kwenda sokoni kuuza ni la hapo. Hatuna usawa. Usawa tunaohubiri haupo hapo, si ndio? Matokeo yake ni nini? Ni kukosa amani kwenye familia. Ukosefu wa amani kwenye familia utasababisha familia zisikae pamoja na kufanya maamuzi, kushauriana kwa ajili ya masuala ya maendeleo. Si kweli? Kwa sababu hakuna amani na hakuna usawa. Mama akishajua kwamba kama nalima na sina sehemu, sina maamuzi, hatatoa ushirikiano tena. Akijua kama tunafuga lakini anayepeleka mnadani ni mmoja na matumizi ya hiyo pesa anaamua yeye, hatatoa msaada kwenye kufuga. Matokeo yake hatutapiga hatua za kimaendeleo, na hilo ndilo tatizo.
Asante sana Victor kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi VETA imesema katika kipindi cha miaka 4 imeweza kuwatambua wafungwa 214 wenye ujuzi na kuwapatia mafunzo kwa mpango wa utambuzi na urasimishaji ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi katika magereza mbalimbali nchini. Mwanahabari wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anaarifu zaidi.
Wafungwa hao wapo kwenye vyuo vya kurekebisha tabia au magereza ya Ukonga, Arusha na Morogoro, ambao wanaweza kufanya Kazi inayotambulika. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo CPA Anthony Kasore amesema hayo hii leo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6.
Na hawa tumeweza kuwatambua ujuzi wao, tumeweza kuwapatia vyeti vya utambuzi wa ujuzi, na sasa hivi wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali na kwa mtu kuridhika na kuweza kutambua huyu mtu kweli ujuzi huu anao na unatambulika. Na programu hii ni endelevu. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaifanya katika maeneo mengine na katika magereza mengine, ili pindi yule mtu anapokuwa ametoka katika vyuo hivi, basi anakuwa na uwezo akirudi mtaani kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuweza yeye mwenyewe kujiingizia kipato na kuingiza pato kwa taifa.
Aidha, mkurugenzi huyo amebainisha kuwa kutokana na kupanuka kwa fursa na uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanywa na serikali, wameandaa mkakati na kuanza kutekeleza kutoa mafunzo yanayoelekea kwenye tunuku za kimataifa.
Tuna uwekezaji mkubwa sana ambao unaendelea hapa nchini. Hivi karibuni zilitolewa taarifa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC. Ukitizama kwamba kuna miradi 1188 ambayo imeweza kusajiliwa hapa nchini. Katika miradi hiyo ajira zilizoweza kutokea ni 345,000. Sasa hizi ajira lazima uhakikishe kwamba watu pia wana ujuzi na uwezo wa kitaifa. Mwekezaji anapotoka kule nje anatarajia akija hapa ndani amkute mtu ambaye ana sifa kama za huko za kimataifa. Sasa ili eneo limetufanya kwamba tuone ni vema na sisi tuweze kuhakikisha tunatoa mafunzo yatakayomwezesha Mtanzania kutambulika kimataifa na kuweza kupata ajira nje ya nchi.
Katika hatua nyingine, Kasore amesema kuwa wameanza kufanya utafiti wa wataalamu wa kusindika na kutengeneza mchuzi wa zabibu ili kupunguza gharama za kuwaleta wataalamu kutoka nje ya nchi.
Tumeanza kutizama na kuona kwamba ni mahitaji gani ya ujuzi unatakiwa katika ile eneo la zabibu. Moja, kuanzia kwenye ule ujuzi wa kulima ile zabibu. Ni vifaa gani vitakuwa vina uwezo wa kumsaidia mtu kufanya kilimo kwa urahisi cha zabibu au kupanda ile miche kwa ajili ya kulima zabibu mpaka kufika katika kuprocess ile zabibu. Nadhani tunaona katika vituo vya mabasi mbalimbali kuna wale wauzaji wa zile zabibu kwenye maboksi. Sasa hivi lengo letu ni kwenda kuwasaidia wale, kama tulivyosema, kuwasaidia wajasiriamali, kuwapa ujuzi wa kuweza kufanya zile packing nzuri ya zile zabibu, lakini pia kama kuna ujuzi wa kukausha ile zabibu ambapo itaendelea kubaki na ile ladha yake, mtu aweze pia kubakiza ladha na kuweza kuuza mpaka kufika huko kwenye kuprocess hiyo zabibu kuweza kupata wine.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Mbunge wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita Nicodemus Maganga amekemea tabia baadhi ya watendaji wa vijiji na kata kuwachangisha wananchi fedha kwenye miradi inayotekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
Akizungumza na wananchi wa kata ya Lulembela katika mkutano wa kusikiliza kero pamoja na kuelezea maendeleo, Maganga amewataka watendaji kusimamia vyema miradi hiyo badala ya kuwabebesha mzigo wananchi.
Mnapoisimamia hii miradi tendeni haki, sio miradi inakuja tena wananchi mnaanza kuwachangisha michango, ambapo miradi hii mimi natunga bajeti, huwa tunaleta miradi iliyokamilika. Sasa kumekuwa na wanasiasa baadhi yao wajanja wajanja wanaotaka maslahi binafsi, wanachomekea michango ndani yake, wanaanza kuwachangisha watu, ambapo rais ametoa pesa zilizokamilika product.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu, Luhaga Mpina, amewataka wananchi kuendelea kuwaunga mkono viongozi wanaopigania maendeleo yao.
Sasa mna mbunge jasiri kama huyu, anadiriki kuingia huko bungeni, anatembeza fomu. Yeye aliona kwamba sheria zetu zina mapungufu, tunahitaji kuwabana hao wafisadi, fedha za umma zisiibiwe, ufisadi usiendelee, ili tuendelee kupata maendeleo. Ndio maana akadiriki kutoa ile fomu, ikazunguka kwa wabunge. Mheshimiwa Maganga, tumefika wabunge wangapi? 168, tunakaribia nusu. Ina maana bunge hili la bajeti tukienda, tunaenda kuishughulikia hiyo sheria, kwa sababu tayari tumeshapata namba kubwa ya wabunge.
Baadhi ya wananchi waliopata fursa ya kuelezea changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo tatizo la upatikanaji wa maji kwa wakati pamoja na michango isiyo rasmi kwenye miradi ya serikali.
La pili, nimesikia hapa kuna meneja wa RUWASA. Tumepata umeme hapa, Lakini maji yanakatika mpaka wiki mbili. Tunapata shida mpaka tunanunua maji kwenye visima vya watu. Meneja wa RUWASA kama upo, jamani mtusaidie hili.
Ulisema kwamba mchango haupo, kwa nini mpaka leo tunachangishwa kwa ajili mpaka si mimi nakaa Ikongogazi, kata ya Ikongogazi hatuna barabara, lakini sasa hivi tunachangishwa kwa sababu gani? Na wewe unakataa?
Na ile radi ilisababisha ilipiga hadi transformer yetu hapa na yenyewe ikaungua kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi umeshaleta transformer nyingine?
Tumeshanunua transformer nyingine na huduma inapatikana, na ile kuchelewa kote ni kwa ajili ya manunuzi ya transformer.
Kwa hiyo sasa hivi maji yapo, ngoja. Maji sasa hivi yamo mitaani, si ndio?
Mbunge Maganga akiwa ameongozana na mgeni wake mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina wamefanya mikutano kwenye kata ya Lulembela, kata Nyakafuru, ambayo ililenga kusikiliza kero na kuelezea miradi ambayo imetekelezwa ndani ya jimbo hilo.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Shule 10 za sekondari kati ya 36 zilizopo halmashauri ya Ubungo jijini Dar es Salaam zimepatiwa kompyuta mpakato ikiwa ni katika kupunguza changamoto ya ukosefu wa vifaa na miundombinu ya kufundishia somo la TEHAMA kufuatia mabadiliko ya mtaala wa elimu. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi la kukabidhi kompyuta mpakato kutoka taasisi ya Her Initiative, kaimu afisa elimu sekondari kutoka manispaa ya Ubungo Hamisi Mlangala pamoja na mwalimu Godfrey Kiligini akiwa ni mmoja wa wakuu wa shule za sekondari za kata ya Saranga wamesema licha ya serikali kujitahidi kuwekeza katika somo la TEHAMA, bado shule nyingi za halmashauri ya Ubungo zina uhitaji wa vifaa vya kufundishia ikiwemo kompyuta pamoja na madarasa.
Sisi manispaa ya Ubungo tunazo shule za sekondari 36 za serikali, shule ambazo baadhi yake zina vyumba vya TEHAMA na nyingine kutokana na wakati zilivyojengwa hazina vyumba vya TEHAMA. Lakini kwa mabadiliko haya yaliyopo sasa hivi ya matumizi ya TEHAMA, hatuwezi kukaa nyuma, bado tumeingia kwenye dunia ya TEHAMA kusearch material na kujifunza TEHAMA yenyewe kwa hatua zake. Uhitaji wetu ni mkubwa, unalingana na idadi ya shule, unalingana na idadi ya wanafunzi, lakini kutokana na hali basi angalau kila shule kama ingepata laptop 3 kutoka kwa wadau mbalimbali well wishers ambao wana moyo kama wa Madam Lydia, basi tungeweza tukafika mahala pazuri sana.
Tuna kompyuta mpakato hizo ziko sasa 6, lakini tuna projekta iko moja, mahitaji yake ni 6. Walau kwenye kila kipindi kinapokuwa kinahitajika na watoto waweze kupata kwa wakati. Sasa havitoshelezi, ila tunahitaji na tunajitahidi kutoka kwenye maarifa ya zamani, lakini kuendana na huo usasa unaohitaji, kwa maana shule ni kubwa, lakini na mahitaji kutegemea serikali peke yake haiwezi kutosheleza. Lakini wanapounganika wadau mbalimbali kama hawa wanaokuja na wengine, na hasa vyombo vya habari mnavyoweza kutusaidia kupeleka hizi habari kwa watu wengine, hasa ambao hawawezi kutufikia kwa ajili ya ukosefu wa taarifa, kwenu nyie mnakuwa ni msaada mkubwa zaidi.
Kwa upande wake, Lydia Charles Moyo, mkurugenzi wa shirika la Her Initiative, na baadhi ya walimu wa programu ya Mshiko Shule inayotekelezwa kupitia shirika hilo wamesema nia kutoa kompyuta hizo zaidi ya 10 kwa shule 5 za manispaa ya Ubungo ni katika kuwasaidia wanafunzi wa kike zaidi ya 500 waliopo katika shule hizo ili kujifunza namna ya kutumia dijitali kujikwamua kiuchumi.
Vijana wetu wa kiume na wa kike wanajifunza kuhusiana na masuala ya ujasiriamali na elimu ya fedha, lakini pia elimu ya kujiamini. Kompyuta ni nyenzo ambayo unaweza kupata maarifa mengi sana kupitia teknolojia, na tukiangalia shule nyingi za serikali hasa za kata bado hawajaweza kufanikiwa kuwa na nyenzo nyingi. Sisi tukaona tuanze kwanza na shule hizi tukileta kompyuta hizi 10 kama mwanzo wa wadau wengine pia kuungana na sisi kuonyesha kwamba hata shule hizi ambazo ni za serikali tunaungana na serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kunufaika na fursa zinazopatikana katika teknolojia dijitali na mitandao ya kijamii.
Hii Mshiko Club kwetu imekuwa na manufaa makubwa sana, sio kwa wanafunzi peke yao, pia walimu, kwa maana tumepata maarifa mbalimbali kupitia klabu hii. Maana klabu hii imeandaliwa ni kwa ajili ya wasichana au wanawake wadogo Na ndio maana asilimia kubwa tumechukua 70% kwa watoto wa kike na 30% kwa watoto wa kiume. Klabu hii imekuwa katika shule yetu ya Saranga, imekuwa ikifanyika kila mara moja kwa wiki, na katika klabu hii wanafunzi wanapata mafunzo mbalimbali, mojawapo ni katika kujitambua, kujiamini na katika kuzifuata ndoto zao, kuweza kufikia ndoto zao. Na katika klabu hii tumekuwa tukiwafundisha wanafunzi mambo mbalimbali kupitia timu ya Her Initiative. Mfano, wamekuwa wakijifunza mambo ya ujasiriamali, wamekuwa wakijifunza ujasiriamali kwa maana wamepata zile skills zote zinazohusiana na ujasiriamali.
Nao baadhi ya wanafunzi kutoka shule za King'ongo, shule ya sekondari ya wasichana ya Dar es Salaam na shule ya sekondari ya Saranga wakiwa ni wanufaika wa msaada huo, wamesema kwa sasa kumekuwa na mwitikio chanya wa watoto wa kike katika kusoma masomo ya TEHAMA licha ya changamoto kuwa ni vifaa.
Mradi huu umetusaidia kuwa ni watu wabunifu katika mambo mbalimbali. Pia mradi huu umetusaidia kuweza kuwa ni watu wa kushirikiana kama team, pamoja na kuwa ni watu ambao tunaweza kujenga vitu vizuri vyenye ubunifu na ubora zaidi. Tunashukuru sana mradi huu kwa kuwa umetufanya kuwa ni watu wazuri. Changamoto ambayo tunaipata katika mradi huu katika shule zetu za kata, moja ni kwamba laptop mbili zinaweza zikawa zinatumika na wanafunzi wengi kutokana na wanafunzi kuwa ni wengi sana ndani ya shule za kata. Pia changamoto nyingine katika mchakato mzima wa kutumia vifaa hivi tulivyopewa pia ni muda ambao mnaweza mkawa mnakutana ili kuweza kutumia kwa pamoja.
Tulivyoanza klabu zetu tulikuwa na wanafunzi wachache sana ambao walijihusisha na klabu ya Mshiko Club. Mpaka baada ya walimu wetu kuja na kuanza kutoa motivations tofauti tofauti, ndio wanafunzi wakaanza kuja. Kwa hiyo tuna lack iko kitu. Pia hizi laptops ambazo tumepewa zinaweza zikatusaidia sana, lakini kwa wigo wa wanafunzi wengi zinaweza zikawa hazitoshi. Lakini pia tunashukuru sana kwa msaada wetu ambao wametupa, yaani unaweza kuwa chanzo cha kupata rasilimali tofauti tofauti za kujisomea.
Asante sana Good Luck kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kituo mama cha ujazaji gesi asilia CNG kilichopo Ubungo, Dar es Salaam cha karibia kuanza kazi.